Eh? Kwa ukisema damu imekopi ina maana kwamba
Unaona? Subiri nikuelekeze kipimo si hichi hapa dada yangu, au kiko mbali?
Mm.
Hicho cha kwenu ambacho muoneshi ndo tatizo. Unasema kipo akione, tuone hamtaki. Sasa inakuwaje?
Hakifunguliwi ndani.
Unaona? Ukifungua hichi kipimo
Nikusaidie.
utakuwa umenisaidia na
Naona anakucha kinafunguka.
kinafunguka.
Ile mpaka amefungua humu ndani.
Tunachunguza, sio kuna maswali. Aha. Unaona? Zamani Tanzania tulikuwa tuna mtabiri anaitwa Sheaya. Nafikiri ulikuwa unamsikia.
Mm.
Alikuwa anasema una nyota ya nge, una nyota ya mshale. Uliwahi kumuona?
Mzee.
Hiyo nyota ya mshale ulishawahi kuiona? Au nyota ya nge?
Hapana, hapana.
Sasa unaona hichi kipimo?
Mm.
Sawa? Hii damu, hii dawa iko hapa. Kazi yake ni kama vile sensa fulani, hisia.
Mm.
Hii damu ina virus au ina kopi au ina antibody, vyovyote utakavyoita.
Mm. Antigen.
Sawa. Sasa hii damu kazi yake itatujulisha. Unaona, ikikaa hapa itachora mstari mmoja, mtu huyu ni positive,
Mhm. Hapo mwanzo.
kwa maana miwili. Sasa mimi nilimuuliza mtu mmoja atengeneza kiwanda, huyu kiwanda mmoja mzungu, nikamwambia bwana, unatuchezea akili sana. Unasema huu mstari wa control lazima uwepo. Sawa.
Mm.
Nilipofungua kipimo hapa kuna tuta ili hapa. Manake hii damu inapokwenda huku mbele itafika hapa itagonga.
Mm.
Haiwezi kwenda.
Ikifika kwenye control au kwenye hiyo hiyo ya kwanza.
Kuna huu ukuta huu hapa, ukuta unaona? Au vae miwani ni watu wa shetani.
Mm. Mm, yaani ndio nataka nikatafute. Ehe.
Sasa ukishafika hapa damu, sawa, ina stop.
Ehe. Mm.
Kwa sababu ni nyekundu inaonyesha mstari.
Nataka kujua inastopia kwenye control au inastopia hapa.
Si hapa one dadangu, maki labda hebu tizama.
Ehe, sio mstari ukifika kwenye tuta hapa inaposhuka, si ndio? Eh.
Tizama maki, unajua labda utizami vizuri.
Natizama hapa naona hiyo blue alafu kuna mstari wa kwenye dawa.
Blue ndio kwenye dawa.
Eh.
Si ndio? Hii dawa kazi yake kugundua kwenye damu kuna nini.
Ni kwenye mm,
Damu ikiwa safi, maana yake haitochora mstari wa kwanza hapa kwenye T, itapita.
mm. Itapita eh.
Sawa? Tunaizuiaje hii damu? Kipimo hichi tutengeneze ukuta huu hapa, ukuta umewekwa.
Mm, mm.
Itafika hapa itasimama. Sasa umuhimu hapa ni nini? Umuhimu ni
Ya kwanza.
kwenye hii ya kwanza, sawa.
Mm,
Kwanza walitudanganya, walisema umuhimu ni control. Hii ni lugha tu, na Watanzania wengi wanadanganyika kwenye Kiingereza,
mm,
lakini ukifuata kile wanachosema ni tofauti. Lakini neno hapa imeandikwa control,
mm,
lakini maana yake unaizuia ile damu. Sasa mimi nilichokifanya baada ya kugundua usanii ni kuisafisha damu ya mgonjwa ili itapoingia hapa kwenye kipimo, kwenye hii dawa, sawa, isireact, kwa sababu dawa haitokuwa na hisia kuwa hii imekopi kitu fulani.
mm, mm.
Hiyo ndio sayansi yangu,
Mm.
sio kama umeelewa. Sasa tukishaimarisha virus kinga zake, sawa, tukaondoa virus wake, sawa, ili kumsaidia kwa mambo matatu, aidha labda kuolewa au kuoa.
Kinga zake.